Shukuru kwa swali lako. Hata wakati wa Bunge nishatoa maelekezo na mtendaji mkuu wa TANROADS yuko hapa kwamba ma regional manager wote ndani ya nchi yetu kuhakikisha mifereji ya barabara za TANROADS inazibuliwa kabla mvua hazijaanza. Na jana nilimpongeza regional manager wa Dar es Salaam kwa kazi hii nzuri ambayo wanaifanya ya kuhakikisha barabara zetu za TANROADS na mifereji ya barabara hizi inazibuliwa ili mvua zitakapoanza kunyesha kuzibwa kwa mifereji kisiwe ni chanzo cha kusababisha mafuriko. Na nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania kutupa taka ngumu kwenye mifereji yetu, ndicho ndo tatizo linaanzia hapo. Kwa niwaombe sana, iwe ni takataka za aina yoyote, tunao utaratibu mzuri wa kuweka kuzihifadhi mahali ambapo panahusika, lakini sio kutupa kwenye mifereji ya barabara. Tukifanya hivyo na kwa jitihada hizi za serikali za kupitia TANROADS, tutakuwa tumejiandaa vizuri na athari ambazo zinaweza zikajitokeza kwa sababu ya mvua kubwa za El Nino. Kwa hiyo tahadhari hizi zianze na sisi wenyewe wa Tanzania, kila mmoja katika maeneo ambayo tunaishi, katika maeneo ambayo tunafanya kazi, kwa kuzingatia kanuni za usafi. Masuala ya kutupa taka ngumu kwenye mifereji ni masuala ya kizamani. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuzingatie kanuni za usafi, tufanye recycling kama inavyotakiwa kwa mujibu wa kanuni za afya. Lakini kwenye upande wa TANROADS, ma regional manager kote nchini nishatoa maelekezo, mtendaji mkuu wa TANROADS analisimamia, na nimewaambia pia washirikiane na TARURA kwa sababu barabara zetu kwa upande wa wananchi hawajui TARURA inaishia wapi, TANROADS inaishia wapi. Kwa hiyo nilielekeza kwamba mtendaji mkuu wa TANROADS ashirikiane na mtendaji mkuu wa TARURA ili zoezi hili walifanye kwa pamoja ili kuhakikisha nchi yetu tunajiandaa vizuri na athari ambazo zinaweza zikajitokeza na mvua za El Nino.